Kama mwanamke anakukataa, kubaliana na hilo. Kama anakupuuzia, kubaliana na hilo tu, na kama hataki kukupa umakini wake, kubaliana na hilo pia. Kitu kimoja ambacho mtu kama mwanaume hawezi kufanya ni kujilazimisha kukubaliana na wanawake ambao hawamtaki. Kitu kimoja ambacho mwanaume hawezi kufanya ni kujilazimisha kukubaliana na wanawake ambao hawamtaki. Najua uko kwenye mudi ya kuangalia video hii, lakini nisikilize kwa jambo moja. Kama umeshafika hapa, basi ni follow kwanza hapo chini, ama ukasubscribe kwenye AEJS Speaker YouTube channel yetu, alafu ushare video hii kwa marafiki zako watano, kisha turudi kwenye mudi. Sasa sikiliza, mwanaume ukijilazimisha kwa mwanamke ambaye hakupendi, hiyo ni ishara ya kujidharau na inamaanisha kuwa wewe mwenyewe hujui thamani yako. Jifunze kuthamini thamani yako, na hiyo thamani inatumiwa tu kwa wanawake ambao wanahitaji thamani hiyo. Usitumie ovyo ovyo, na ndio maana unatakiwa kuwa makini zaidi. Kama anataka kuanza michezo ya distance na wewe, basi muoneshe kuwa wewe ndiye unaijua zaidi, yaani wewe ndiye master wa mchezo huo, kwa sababu mwanaume mpata tuzo ni pale ambapo yeye anajua thamani yake. Tumia hekima tu, utanielewa.